Mimi nifanye waziri na nije na katibu mkuu tuifanye, basi tumekubali tutaifanya kwa niaba yenu. La kwanza, technical manager pamoja na timu yako nimeivunja rasmi. Taanza upya. La pili, wala mna haja kupiga makofi, si wizara tupo, tutafanya kazi. Technical tunavunja, tutaweka watu hapa na watafanya. La pili, management ndio yenye jukumu la kusimamia taasisi mambo yaweze kwenda. Na sisi kama viongozi tumekuja, tumezungumza nayo si mara moja si mara mbili katika kuhakikisha inashughulikia changamoto za watu, watu waweze kupata huduma. Tumeuliza hapa management, moja ya jukumu kubwa kuisaidia taasisi na kutusaidia sisi viongozi mambo yaweze kwenda. Nasema hawaridhiki na kazi ambayo inafanyika hapa. Sasa kama wao ndio wenye jukumu la kusimamia mambo yaweze kwenda, wanasema hawaridhiki. Sasa nani anaweza kufanya? Taweka watu ambao wataweza kufanya. Kwa hiyo katibu mkuu, naomba uzungumze na bodi, management tutaisimamisha yote, uongozi mzima wa MWAUWASA. Ndio tunakotaka, ndio tunakokwenda hivi. Management nzima, uongozi mzima unaoitwa MWAUWASA tutausimamisha, na kuanzia sasa mamlaka yenu itakuwa chini ya uangalizi wa wizara yetu ya maji. Asante sana na Mungu awabariki sana.